Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah kwa kutuafikia kuingililiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan katika mwaka kama huu, walillahi alhamd. Hii ni fursa ambayo kwamba wenye kusema wanasema fursatun dhahabia, golden chance. Nafasi hii si kila mmoja aliopewa. Walillahi alhamd, kuna wale ambao kwamba walotia nia juu ya kuingililiwa au wakamwomba Allah kwamba wapate Ramadhani hii, lakini hawakuweza kupata. Alhamdulillah alladhi khassa shahra Ramadhan an ghayrihi min ash-shuhuri bikathiri min al-khasa'is wal fadha'il. Tumshukuru Allah ambaye kwamba ameweza kutuingiza katika mwezi ambao kwamba ni bora kushinda miezi mingine, na kuna amali ambazo kwamba ni bora kushinda amali katika mwezi huu, walillahi alhamd. Faha huwa shahru Ramadhan kad adallana. Ndugu zangu katika imani, mwezi huu mtukufu umetuingililia. Wahariyu bina ayuha alahibba, ni juu yetu sisi Waislamu tuwe na pupa juu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. An na'rifa lihadha adh-dhayfu qadruhu, tujue kwamba huu mgeni ambao kwamba mwezi huu uliotufikia cheo chake chiko namna gani, na tuweke pale unapostahiki kuwekwa. Wanunaziluhu manzilatuhu. Aisha radhiyallahu anha anasema anzilu nasa manazilahum, kwamba wekeni watu wanapostahiki kuwekwa, na sisi binadamu tuwekeni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unapostahiki kuwekwa. Wa min khasaisi hadha ash-shahru al-azim, katika mambo yanayopatikana katika mwezi huu mtukufu, anna siyama ahadu arkanu al-islam, kwamba tujue kwamba saumu ni moja katika nguzo tano za Uislamu. La yaqumu al-islam illa bihima, bimaana ukiwacha nguzo ya saumu wewe hauitwi tena ni Muislamu bila ya dharura. Ukawacha kwa maksudi, ukasema mimi sifungi bila dharura, utaambiwa umeivunja nguzo moja katika zile nguzo tano za Uislamu. Buniya alislamu ala khamsin, kama ilivyokuja katika hadithi, na ikiwa mojawapo ni saumu Ramadhani. Na katika jambo lingine linalopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, fi shahri Ramadhan ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam birisalati alislam ila an-nasi kafa, kwamba huu mwezi wa Ramadhani ndipo mtume alipopatiwa message, alipopatiwa risala ya kusambaza Uislamu katika mwezi wa Ramadhani. Ndiyo kitendo hiki kilichopatikana cha mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa kazi kama hii. Wafihi, na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ndiyo Qur'ani ilipoteremshwa. Bimaana katika miezi yote 12 mwezi mmoja tu ambao ndio huu Ramadhan, Qur'ani iliweza kuteremshwa. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnas. Allah anasema mwezi wa Ramadhani ndio ambao kwamba Qur'ani iliweza kuteremshwa. Na katika jambo lingine ambalo kwamba linalopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, wa fihi yudhaafu Allahu alhasanat, Allah ameweka nyongeza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu peke yake hakuna nyongeza ambazo kwamba unaweza kupata katika miezi mingine.
Wayarfa'u darajat, na Allah katika mwezi huu wa Ramadhani ndiyo anakunyanyua daraja. Katika miezi ambayo kwamba unanyanyuliwa daraja ni mwezi wa Ramadhani. Faqad jaa ani nabii sallallahu alayhi wasallam, imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi dhikri fadhaili Ramadhan, pale alipotaja fadhila zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhair, yoyote atakayejikurubisha kwangu mimi akafanya jambo zuri lolote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kana kaman adda faridha fima sawa. Mtume anasema ni kana kwamba huyu ametekeleza faradhi. Yani wewe ukafanya kheri yoyote ambayo unaijua wewe sio faradhi, lakini Allah anaijalia ile kheri inakuwa kama umetekeleza faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Kisha akaendelea Mtume akasema, waman adda faridatun fihi kana kaman adda 70 faridha. Sasa ikawa ile uliyotenda ile kheri uliyoifanya ikawa ni faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mathalan, tumetoka kuswali ya dhuhuri, hii ni swala ni faradhi, ni lazima. Sasa Mtume anasema hii faradhi au ukafanya faradhi yoyote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaman adda 70 faridha, ni kana kwamba umetekeleza zile faradhi 70. Bimaana hii swala dhuhuri tuliyoswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kana kwamba tumeswali swala 70. Na nyongeza kama hii, faida kama hii haipatikani isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Idhan, nini cha kufanya sisi Waislamu kuona maneno kama haya Mtume yanayozungumzia fadhila za vitu ambavyo kwamba vinavyopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, umuhimu na mambo ya kheri ukifanya na nyongeza zinazopatikana katika Ramadhani. Akaja yule mshairi akaja kuongezea hadithi na kutilia maneno yake juu, akasema inna lillahi ibadan fudana. Allah anasema ana waja wake werevu, waja wake Allah anawaja baadhi ya waja wake ambao kwamba ni werevu. Talaqu dunya, waja kama hawa wameitaliki hii ni dunia. Taraku dunya, hawakubabaika na dunia. Talaqu dunya, wakaitaliki hii dunia. Wakhafu alfitan, wakaogopea fitna. Baada ya kusikia mambo kama haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wao wakakaa kando na yale ambayo kwamba ya maasia na mabaya. Ndio yule Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir, ewe mwenye kufanya kheri, huu mwezi ndio wa kuendea mbio kuzidisha. Aqbil, ziende mbio. Wewe ni mtu wa kusoma Qur'ani karatasi moja kila siku, aqbil. Hii Ramadhani ni fursa, wallahi hujui mwakani utaipata. Allah amekuchagua, ametuchagua sisi kuipata, basi akbil, iende mbio. Ile Qur'ani isome kwa wingi, khairi zote, sadaka sasa ndio uzidishe, sunna ndio uzidishe, akbil. Wa ya baghi sharri, kisha Mtume akasema, na wewe mwenye kufanya mambo mabaya machafu, aksir, punguza hii Ramadhani, sio mwezi wake. Kwa hiyo mshairi akiendelea, wakhafu alfitan, akasema wakaogopea fitna wale waja werevu wa Allah. Nadharu fiha, walipoitazama hii ni dunia. Falamma, walipoiona, falamma alimu, walipojua, annaha laysat lihayin watana, wakaitazama hii dunia wakaona kwamba dunia siyo sehemu ya kukaa. Jaaluha lujjatan, wakaijalia hii ni dunia ni kana kwamba mawimbi. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufana, na wakajaalia matendo yao mema ndiyo jahazi la kuvuka katika mawimbi kama haya ya dunia. Ibadallah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume inapoingia Ramadhani Baada ya mwezi ushaonekana, alikuwa akiwafuata wanafunzi wake akiwaambia, atakum Ramadhanu shahrun mubarak, wallahi imejieni nyinyi Ramadhani mwezi mtukufu. Faradhallahu azza wa jalla alaykum siyamahu, Allah amewafaradhishia nyinyi saumu katika mwezi huu. Kisha akamwambia Mtume, anawaambia maswahaba, tuftahu fihi al-abwab as-sama, katika Ramadhani kunafunguliwa milango ya peponi. Kivipi? Ni milango ya peponi mbinguni, Allah anaiwacha wazi, anayetaka na aingie. Ataingia vipi? Na aende mbio sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii chance iko katika Ramadhani peke yake. Ramadhani ikiisha, ujue nafasi kama hii, ile milango inafungwa. Watughlaqu fihi abwab aljahim, kisha Allah anafunga milango ya moto. Angalia, Allah ni rahimun kwetu sisi, ametuletea mwezi, kisha katika mwezi huo huo akatufungulia milango ya pepo. Katika mwezi huo huo akawambia, mimi sitaki waja wangu waingie motoni. Sasa atakaye kuingia motoni ni yeye. Hii ni fursa ya sisi Waislamu kuingia peponi. Watughallu fihi maradatu shayatin, kisha mashetani wakafungwa minyororo katika mwezi huu mtukufu. Kisha Mtume akaendelea akasema, lillahi lailatun khairun min alfi shahr, Mwenyezi Mungu ana usiku katika mwezi huu alfun khairun min alfi shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000, ambao usiku huu ni Lailatul Qadr. Kisha man hurima khairaha faqad hurim, yoyote atakayekosa kheri kama hizi ameweza kukosa kheri na asitarajie kheri nyingine. Ayuha nasu ibadallah, katika darsa yangu ambayo kwamba itakuwa kila Jumanne biidhnillahi, itakuwa nazungumzia kuhusu kitabu siyam, yani fiqhi inayopatikana katika saumu. Kuna baadhi ya Waislamu ambao kwamba wanafunga na funga zao hawajui zinabatilika ama haziko sawa bila ya wao kujua. Na kesho kutakuwa na mwingine na kesho kutwa, kila mtu atakuwa na darsa yake kivake, na zote zitalengamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama mimi kila Jumanne itakuwa na darsa yangu nikizungumzia kitabu Siyam, kitabu ambacho kwamba kimetungwa na Abdurrahman As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Tuanze kuelezea baada ya utangulizi kama huo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuanze kuelezea moja kwa moja asiyam. Nini maana asiyam? Asema yuradu bihi, inakusudiwa siyam, imsakul insani anil muftirat, ni mtu kujizuia kutokamana na mambo yenye kufunguza. Na yenye kufunguza si lazima kula, na yako mengi ambayo kwamba yanaofanya ukafungua saumu yako. Min tului lfajri ila ghurubi shams, hii ni saumu ambayo kwamba tunaofunga inaanza kuanzia jua, min tului lfajri, kuanzia fajri inapotoka, alfajru sadiq. Kuna fajri mbili, takatufahamu kuna fajri mbili. Fajri ya kwanza, mwadhini wa kwanza, ile inaitwa fajrul kadhib, fajri ya urongo. Fajri kama ile bado unaruhusiwa kula. Na fajri ambayo kwamba ilikusudiwa hapa, fajri ya ukweli, ni pale adhana muadhini anapoadhini adhana ya pili, ile inaitwa fajru sadiq, alfajiri ya ukweli. Sasa anasema min tului alfajri, kutoka kuchomoza ama kuingililiwa kwa alfajiri, ila ghurubi shams, mpaka jua kuzama. Hiyo ndio inaitwa saumu, kujizuia ukafunga kutokamana na yale yenye kufunguza. Je, mimi nikawa sikula nikakaa mchana mzima bila kutia nia, nikawa nimekaa tu bila kula siku nzima, nitaambiwa nimefunga? La, huwezi kuambiwa kwamba umefunga kwa sababu umekosekana nia, kuweka nia.
Na tutakuja kuona hapa mbeleni kwamba kuna khilafu ya wanazuoni kwamba ni lazima ulale na nia. Kuna wengine wakasema la, mwisho wa nia ni adhuhuri, ikhilafu za wanazuoni. Kuna wengine wakasema la, hata kama imebakia dakika 3 kuadhiniwe maghrib unaweza kutia nia. Hizi ni ikhilafu za wanazuoni, tutakuja kuzielezea mbeleni. Qauluhu siyamu Ramadhan ahadu arkani lislam, tufahamu kwamba siyamu Ramadhan ni nguzo katika nguzo, moja katika nguzo za Uislamu. Waqad jaa taakidu wujubi fil aladida min an-nusus, na imekuja nusus nyingi, dalili nyingi za kutuonyesha kwamba Ramadhan ni lazima kufunga kwa Muislamu ni lazima. Allah anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Bimaana kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hii inatuonyesha sisi kwamba kuna kaumu kabla ya ummati Muhammad walifaradhishiwa saumu. Kabla ya Ramadhani kulikuwa na saumu ikiitwa Ashura. Ashura ilikuwa ni lazima. Kisha Ramadhani ikaja ikafuta hukumu kama hii ya kufunga Ashura, ikawa Ashura ni sunna. Na Ramadhani ilipoanza mwanzo pia ilikuwa sio lazima, usipofunga watoa chakula, walisha maskini. Utakuja kuona mbeleni. Waqala Allahu ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yoyote atakayeona mwezi basi awe ni mwenye kufunga. Wa huwa ruknun min arkani al-islam kama jaa fi alhadith, kama tulivyotaja kwamba saumu ni moja katika nguzo za Uislamu, bimaana ukiwacha nguzo hiyo wewe hauna Uislamu wala hauhesabiki ni Muislamu. Qawluhu wa huwa fardhun ay wajibun ala kulli mukallafin qadirin, hii ni saumu ni lazima kwa kila mukallaf qadir, awe amekalifishwa na sheria, qadirin, tena anaweza kufunga. Walmuradu bilmukallaf, nini maana almukallaf? Albalighu alaqilu. Mukallaf, hii saumu ni lazima kwake, kwa yule mukallaf ambaye kwamba albaligh, amekuwa mtu mzima, ashabaleghe, alaqilu, tena ana akili. Amma almajnun, ama yule mwendazimu, wazailu alaqli, imempotea yeye akili, fa innahu la yajibu alayhi siyam, yeye haitomlazimu saumu. Hao wendazimu kwao saumu si lazima, lakini si wendazimu wa kujitakia, wa kutafuna marungi na mengine, huo ni wendazimu wa kujitakia, huyo atalazimika afunge. Wa min amthilati dhalik, na katika mfano wa hayo wale waliopotolewa na akili ambao kwao si lazima kufunga, alkharif. Alkharif, ma maana alkharif? Alkharif kabiru sin. Alkharif maana yake ni yule aliyopiswa. Kabiru sin, mtu ambaye kwamba amezeeka, amekula miaka mingi. Alladhi la yuhsinu siyama, yule ambaye kwamba hawezi kuitengeneza saumu yake. Fa innahu la yajibu alayhi siyam, mtu kama huyu haimlazimu, aliyepiswa hana akili, haimlazimu kwake yeye saumu, wala itaamu wala shay'un, wala hafai kulisha wala kitu chochote, liannahu lam yatawajjah ilayhi taklif, kwa sababu haijamkalifisha yeye sheria. Kuna ile kwamba mimi nimewacha kufunga, nitatakikana nilishe maskini, nitatakikana baada Ramadhani nilipe zile saumu. Lakini huyu aliyorukwa na akili, huyu ambaye kwamba amepiswa, kwake saumu si lazima na wala hatoi kitu chochote, kibaba, sijui kulisha maskini, kwake hii haimlazimu yule aliyorukwa na akili. Tayib, na hii inakwenda sasa kwa wale watoto wadogo. Wa amma saghiru sin, ama wale ambao kwamba ni watoto umri wao ni mdogo, watoto wadogo. Fa in kana ghaira mumayyiz, ikiwa yule mtoto hawezi kupambanua, Hili ni la sawa, hili si la sawa, ghaira mumayyiz, fala yajibu alayhi siyam, si lazima kwake yeye kusaumu, wala yumaru bihi, wala asiamrishwe, wala mzazi usimlazimishe, wala yumaru bihi, wala asilazimishwe kuamrishwa kufunga yule mtoto, isipokuwa unapomwamrisha ni katika mazoea na kumfundisha yule mtoto, lakini kwamba umemwekea vikwazo kwamba lazima ufunge na mtoto hawezi. Wa amma idha mayyaza wa lam yablugh ba'du fahinaidhin idha atlaqa as-sawm hasuna amruhu bihi liyataadda ala as-sawm. Asema ni vizuri ikiwa utamwamrisha bila kutumia nguvu, ili aweze kuinukia na aweze kuadapt mapema ile saumu, basi itumie njia kama hiyo, lakini bila ya nguvu. Na ikiwa yule mtoto wako utamsoma vizuri, je, huyu mtoto wangu hajafikia umri wa kufunga, lakini je, ile saumu anaweza kustahimili? Ukimwona baada ya kumsoma kwamba huyu mtoto wangu anaweza kustahimili, basi wewe unamwamrisha polepole aweze kufunga saumu kama ile. Walau qadira annahu aftara lam yalhaqhu ma'thamu fi dhalik, na ukikadiria na ukijua kwamba mtoto wangu, kuna baadhi ya wazazi ambao kwamba wanawachapa watoto wao kwamba umetoka hapo umefunga, umekwenda shule, ukirudi umefungua. La, mtoto ambaye kwamba haamrishwi, si mumayiz, ikiwa hata kama atafungua yeye hustahiki kumfanya kitu chochote. Kwa sababu gani? Qad thabatha ani nabii sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana yaamuru sighara sahaba, alikuwa mtume akiwaamrisha masahaba watoto masahaba. Masahaba ni nani? Masahaba ni wale ambao kwamba walimuona mtume wakamwamini na wakafa katika Uislamu. Kuna watu walimuona mtume wakamwamini mtume na hawakufa katika Uislamu, wakartad. Hao hawaitwi masahaba. Masahaba ni yule aliyemuona mtume akamwamini na akafa katika Uislamu. Asema mtume alikuwa kana yaamuru sighara sahaba, alikuwa akiwaamrisha masahaba watoto bi an yuawadu ala siyam, juu ya kuwapatia practice juu ya kufunga. Faqad jaa fi alhadith, imekuja katika hadith, lamma amara an-nasa bisaumi yaumi Ashura, pale mtume alipoamrisha watu wafunge saumu ya Ashura. Wa kana saumu yaumi Ashura fi awwal alislam. Sasa inakuja ile habari ya Ashura kwamba imekuwa saumu ya Ashura katika mwanzo wa Uislamu wajiban kabla fardhi Ramadhan. Saumu ya Ashura ilikuwa ni lazima kabla ya kufaradhishiwa saumu ya Ramadhan. Wakanu yaamuruna sibyanahum, hawa masahaba wakubwa walikuwa wakiwaamrisha watoto wao, wayattakhidhuna lahum lu'ban min al'in, na wakawatengezea wale watoto wao vidude, asema ai alqutni, yani kama vipamba pamba hivi. Wasahaba wakiwatengezea watoto wao wakiwa wale watoto wamefunga. Sasa masahaba wanawatengezea vidude min ajli, kwa sababu gani? Min ajli an yashtaghilu an talab at-ta'am, kwa sababu iweweke bizi juu ya kucheza wale watoto wasipate kuitisha chakula. Na hii ni moja katika hikma, ama weza kutumia katika njia wewe mzazi kwamba Ramadhani ya safari hii ukifunga siku kadhaa nihesabie, ama leo siku leo ukikamilisha saumu na ule mtoto wako ukawa ushamuona yuwaweza, nitakupatia zawadi ama nitakupatia kitu fulani. Sasa ile inampatia hima na yule mtoto anawacha kuitisha chakula na kunywa maji kwa sababu ajua babake amemwandalia zawadi. Wa kana alwajibu fi awwal alislam, na ilikuwa ni wajibu katika mwanzo wa Uislamu siyama yaumi Ashura, wa huwa yaumu al-ashr min shahri al-Muharram, nao ni ile siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Kuna saumu inaitwa Ashura. Hii ilikuwa ni lazima kwa kila Muislamu kabla ya kuja Ramadhani. Thumma lamma jaa shahru Ramadhan, kisha ilipokuja Ramadhan, Nusikha ijabu saum yaumi Ashura, ikaja ikafuta ulazima wa saumu ya Ashura. Wa kana saumu Ramadhan fi awwal alislam fi alkhiyar, na hii saumu ya Ramadhan pale mwanzo ilipoletwa ilikuwa una khiari wewe Muislamu. Yukhayyaru al-insanu baina as-sawm wa baina al-it'am. Sasa utachagua mwenyewe baina ya kufunga. Mwanzo kabla Uislamu ilikuwa unachagua nitafunga na kama sifungi basi nikulisha maskini. Allah anasema katika Qur'an, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Thumma ba'da dhalika tahattama saumu Ramadhan, kisha ikawa ni wajibu saumu Ramadhan. Allah anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wa sama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Ramadhana 9 sanawat. Mtume alifunga Ramadhani 9 katika maisha yake yote. Na saumu kama hii bad'an min as-sanati thaniya, Ramadhani ilianza mwaka wa pili kutokea mtume kugura. Ramadhani ilianza mwaka wa pili kutokea mtume kugura, na mtume amefunga Ramadhani 9 peke yake. Tayib, qawluhu faman kana maridhan, neno lake Allah kwa yule ambaye kwamba ni mgonjwa, maradhan la yurja zawaluhu, au kwa yule mtu mwingine ambaye kwamba sasa ni mgonjwa. Wa kwanza tumetaja yule aliyekuwa na akili, tukaelezea yule aliyopiswa. Sasa tuenda kwa yule mgonjwa ambaye kwamba la yurja zawaluhu au kabiran la yastati'u siyam bilkulliya at'ama an kulli yawmin miskinan. Sasa mimi ni mgonjwa, nina ugonjwa ambao kwamba hautarajiwi kupona, basi ninao khiari kwamba nikifuturu nitaleta maskini, tutaswali pamoja maghrib, twende nyumbani tukafuturu pamoja. La, waweza kumwandalia chakula kila siku Ramadhani, ukamtilia kwenye container, hauwezi kufuturu naye. Hii pia ni baadhi za akwali za ulama. Atachukua container, atakwenda wewe, muhimu uweke kile chakula mlichokipika nyinyi. Kuna akwali nyingine ambazo kwamba baada ya Ramadhani zile siku zote 30 au 29 utahesabu ni chakula gani gani siku zote zile, alafu utampatia kwa pamoja. Hizi ni akwali ambazo kwamba zimekuja kwa maulama. Yaani sasa ikiwa wewe ni mgonjwa, ugonjwa wako si wa kupona na daktari amehakikisha hilo, bimaana uko na sukari, uko na presha, uko na ugonjwa wa moyo ambao kwamba unakusumbua na kuendelea, wewe utakuwa unalisha maskini kila siku. Waman kana maridhan maradhan yurja zawaluhu, na kuna mtu ambaye kwamba ni mgonjwa sasa, maradhi yake yanatarajiwa kupona, huyu atatulia. Daktari asema huyu ni kiasi, atakwenda siku moja siku mbili atatulia, anatarajiwa kupona. Au musafiran, au mtu msafiri, falahu alfitru fi Ramadhan, yeye atakula katika mwezi wa Ramadhan, wa yaqdi biadadihi ayaman ukhra, na yeye atalipa katika siku nyingine baada ya Ramadhan. Hii sasa haina masala ya kulisha maskini wala kutoa kibaba, la. Hii inakuja kwamba wewe utalipa kwa zile siku ulizokula, na hii inaingia kwa hata wale ambao kwamba ni dada zetu, wale ambao kwamba wanaingia siku zao, wao watakula na baada ya Ramadhani watafanya nini? Watalipa. Tayib, ahlu al-a'dhar alladhina yurakhasuna lahum fi tarki siyam ala an-naw. Sasa tutaka tuangalie wale watu ambao kwamba wenye udhuru, alladhina yurakhasuna, ambao kwamba wanaruhusiwa, wanapatiwa ruhusa, lahum fi tarki siyam, wao wanapatiwa ruhusa katika Ramadhani kuacha saumu, bimaana wasifunge wale. An-naw al-awwal, sampuli ya kwanza, almarid, ni mgonjwa, wa huwa ala thalathati anwa. Sampuli ya kwanza ni mgonjwa, na huu mgonjwa ana sampuli tatu. An-naw al-awwal, sampuli ya kwanza ya mgonjwa, man zala aqluhu fahadha la yajibu alayhi siyam. Mgonjwa yule ambaye kwamba aliugua mpaka akili ikaruka, kwake saumu si lazima, wala yajibu alayhi fidya, wala huyu mgonjwa aliyorukwa na akili Si lazima kwake fidia wala itaamu wala kulisha maskini wala kafaratu wala shay'un wa mithlu al-kharif. Na huu ni yule sawasawa yule mgonjwa ambaye kwamba aliyepiswa kwake yeye si lazima kulipa hii ni saumu. Taib, anau thani, sampuli ya pili katika mgonjwa, man kana indahu maradhun la yurja zawaluhu, kuna yule mgonjwa ambaye kwamba tumemtaja sasa hivi hatarajiwi kupona. Wayadhunnu al-atibau, na madaktari wakasema kwamba annahu lan yushfa minhu, huyu hata iwe vipi hawezi kupona. Fa innahu hinaidhin, basi katika hali hii la haraja alayhi fil fitri, hakuna tatizo lolote yeye kula katika Ramadhan. Wa yut'imu an kulli yawmin miskinan, ahakikishe kwamba kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka mwisho kila siku analisha miskini. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sampuli ya tatu ya mgonjwa ambaye kwamba anaruhusiwa, man kana bihi maradhun muwaktatun, kuna yule ambaye kwamba ana maradhi ya wakati, yani ana maradhi ya muda. Wasaumu yuathiru alayhi, na akifunga saumu inamwathiri, inamuumiza. Fayuftiru, huyu amepatiwa ruhusa ale. Mathalan kwa wale ambao kwamba wana ugonjwa wa ulcers, wana vidonda vya tumbo, wao wanaruhusiwa. Kuna wale ambao kwamba wanaweza kufunga, lakini kuna wale ambao kwamba vidonda vyao ama alsa zao ziko juu sana, ambao hawawezi kufunga. Fayuftiru wa yajibu alayhi qada'u al-ayyam, itakapotulia sasa ile alsa itakapopungua, atakuja kulipa baadaye, kwa sababu huu ni ugonjwa ambao kwamba utakwenda kutulia, au una ugonjwa ambao kwamba utapona, bimaana ni ugonjwa wa wakati. Alayhi qada'u al-ayyam allati aftaraha, kwa neno lake Allah anasema ushahidi, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Allah anasema kwa wale ambao kwamba walikuwa wagonjwa au kwenye safari, fa'iddatun min ayamin ukhar, watalipa siku nyingine baada ya Ramadhani. Qawluhu au musafiran, tuliangalia neno la kwanza mgonjwa, sasa tuangalie musafir. Huyu msafir katika Ramadhan, Allah anasema kwamba amepatiwa ruhusa msafir awe ni mwenye kufungua, bimaana anaweza kula. Qawluhu au musafir, hadha huwa an-naw'u athani mimman yurakhasu lahu fi tarki siyam. Huyu msafiri ni mtu wa pili ambaye kwamba aliruhusiwa katika sheria za Kiislamu kula. Falahu alfitru fi Ramadhan, huyu mwenye kusafiri atakula katika Ramadhan, wa yaqdi biadadihi ayaman ukhar, na atalipa yale masiku aliyoacha katika baada ya Ramadhan. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Wasafaru ikhwata al-iman, safari alladhi yujizu al-insanu at-tarakhusa, safari ambayo kwamba inayompatia nafasi ya mtu kula katika fi shahri Ramadhan, yashtaritu lahu alulamau adadan min ashurut, maulama wameweka sharti. Sharti hizi zikitimia, hiyo itakuwa ni safari na itajuzu kwako wewe kula. Sasa kuna neno safari, utajuaje kama mimi nimesafiri ili nipate kula? Je, nikitoka hapa mpaka Kijetanga niko katika safari ama bado sihesabiwi niko katika safari? Au mpaka Mombasa, je, haihesabiwi? Naweza kula ama siwezi? Maulama wamekhtalifiana. Nitataja khilafu za wanazuoni, alafu mwisho nitawaambia kauli hii ina nguvu, kaulu raji, yani jamhurul ulama wamekubaliana na hii kauli. Ya kwanza, maulama wamesema, baadhi ya maulama, kwamba safari ni ile ambayo kwamba inayopita kilomita 120, hiyo itaitwa ni safari na itajuzu kwako wewe kula. Lakini ikiwa chini ya 120, hiyo bado kilomita 120, hiyo bado haijaitwa ni safari.
Wakastadili na wakasema kwamba ni masiku matatu, wakatoa dalili ya hadithi inayosema la yahillu imra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masira thalatha ayamin illa ma'a dhi mahramin alayhi, si halali kwa Muislamu kusafiri usiku na mchana katika masiku matatu isipokuwa awe na mahram. Wakastadili na hii. Baadhi ya maulama wakasema la, mtu kuitwa msafiri awe amekamilisha kilomita 80, bimaana amekamilisha kilomita 80 huwa ataitwa ni msafiri. Na hii ndio wamestadili Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad. Ama ile kauli ya 120 kilomita ile ni kauli ya kina Imam Abi Hanifa. Ama ya tatu, kauli ya tatu ya kalima safar, huyu ataitwa ni msafiri, ni kile kitendo cha mtu kusafiri yani masaa 24. Wakastadili hawa ni kikundi cha masahaba, baadhi ya tabi'in wakasema kwamba ikiteremka chini ya masaa 24 katika safari yako, hiyo haitwi safari. Na vile vile madhehebu nyingine wakasema kwamba ikipatikana kilomita 40 hiyo inaitwa ni safari, ikiwa chini ya kilomita 40 hiyo haitwi safari. Sasa nawatajia ambao kwamba ni kaulu raji, kauli ya nguvu ya kwamba huyu mtu tutasema kwamba ni msafiri na aweza kula na anaruhusiwa kula katika Uislamu. Maulama wanasema itategemea na mazoea ya mtu au ya watu, na vile vile safari inategemea na mazoea ya mtu. Kama vile mimi nawaaga kwamba nasafiri, taban siwezi kutoka hapa mimi nikaenda zangu mjini kule, ama nikaenda zangu Shela nikasema kwamba mimi nasafiri. Itategemea na yale mazoea yako kwamba mimi nasafiri, bi maana safari ambayo kwamba ya kupunguza swala. Mimi kuruhusiwa kwangu kula Ramadhani ni pale kitendo cha mazoea kwamba hii ni safari, alafu nikifika pale napunguza swala, hapo sasa naruhusiwa mimi kufungua ama kula katika Ramadhani. Hii ni baadhi ya tafsiri, sio zote, baadhi ya tafsiri kalima ya msafir, huwa atajulikana ni msafiri ama huyu si msafiri. Sasa tutaje sharti ambazo kwamba zinazotakikana kwa yule mwenye kusafiri. Waman kana minkum maridhan, yule aliyekuwa mgonjwa ama yuko katika safari ameruhusiwa kufunga. Ni yupi huyo ambaye kwamba musafir? Asema an yakuna safaran tuksaru salati fi, safari ni yule ambaye kwamba akifika ile sehemu anakuwa ni mwenye kupunguza zile swala, bi maana swala nne, yeye raka nne, yeye ataswali raka mbili. Na swala za kupunguzwa ni adhuhuri na alasiri na isha, hizo swala za kupunguzwa. Lakini fajri na maghrib hazipunguzwi, zinaswaliwa vile vile. Fajri ni mbili na maghrib haipunguzwi, na swaliwa vile vile raka tatu. Wa amma safaru alqalil, ama yule mwenye kusafiri yani sehemu hata sio mbali, wal masafatu alqalil, masafa machache, allati yaqta'uha al-insanu fi shahri Ramadhan, ambayo anayatumia na kuyakata katika mwezi wa Ramadhan, fa innaha la tujizu lahu alfitr, yule hafai kula, yani yenda sehemu ambayo kwamba sio mbali, sheria kwake yeye haijampatia ruhusa ya kula katika Ramadhan. Wadhalika li'annahu la yuqalu anhu musafir, kwa sababu hiyo ndio utaona mtu kama huyu haitwi ni msafiri. Lakini lau laiti kama huyu anatoka Mombasa, huyu ni msafiri, huyu ameingia sasa hivi atoka safari, kumepatikana lile neno kwamba yeye anaitwa ni msafiri, basi huyu anaruhusiwa kula katika Ramadhani. Wa shartu thani, na sharti la pili, an yakuna hadha safaru safaran ghairu muharram, wale wenye kusafiri sharti lao la pili iwe ile safari siyo safari ya haramu. Wasafiri katika shughuli zako na kuendea mambo ambayo kwamba ni ya halali. Fa in safara al-insanu, ikiwa binadamu Atasafiri min ajli amri muharram, kwa ajili ya jambo la haramu, lam yajuz lahu an yatarakhasa birukhsati safar, hatoruhusiwa kula ama kupatiwa ruhusa ale katika Ramadhani kwa sababu yeye ameingia katika safari. La, ile safari je, ni ya halali ama ya haramu? Ikiwa kuna mambo ambayo kwamba ni haramu, basi safari kama ile hauruhusiwi wewe kula hata kama uko katika Ramadhani. Kaman safara, kwa mfano sasa, kaman safara liyaqta'a tariq, kama yule ambaye kwamba alosafiri ili apate kupora watu njiani, au safara liyasriq, au amesafiri kwa sababu ya kuibia watu, au safara min ajli an yaqida almuamalat arribawiya, au amesafiri kwa sababu ya kwenda kufanya muamala wa riba, au safara min ajli an yazni. Kuna watu waliosafiri na wako katika Ramadhani, nasalullah salama wal afia. Kuna watu wamesafiri wene kwenda kufanya machafu, mambo ya zinaa. Hii haitaitwa qalu hadha safar muharram, hii itaitwa ni safari ya haramu. Warukhsatu shar'iyya, kwamba hii sheria kupeana ruhusa katika kisheria, hauwezi kula kwa sababu mimi nimeingia, hata ukasingizia mimi nimeingia katika safari. La, hata kama umeruhusiwa, kumbuka Allah amewaruhusu wagonjwa na wenye kusafiri kula katika safari zao, lakini je, ile safari unaosafiri ni ya halali? Ashartu thalith, wakataja baadhi ya maulama ambao sasa hii ni ina khilafu pia. Tutamalizia na sharti hii ya tatu, tutasimamia hapa. Ashartu thalith an yakuna al-insan, ile safar ni awe binadamu, kad kharaja min amiri baladihi, awe ashatoka katika sehemu yale majumba. Ni maana mimi nikiwa niko town, ile sehemu unaoishi ama sehemu ambayo kwamba ni mjini, bado mimi sijaitwa ni msafiri. Kwa hiyo pale mimi hata kama niko katika kipando sijapatiwa ruhusa ya kula mpaka nitoke sehemu za majumba au sehemu za mjini. Fa idha kana al-insanu la zala fi baladi, ikiwa sasa binadamu bado yuko katika mjini, yuko katika sehemu anapoishi, ashapanda na ashaanza safari ya kuelekea anaposafiri, lakini hajatoka mjini, fa innahu la yu'addu musafiran fi lughati al-arab, katika lugha ya Kiarabu huyu hajaitwa ni msafiri bado, huyu hajaitwa ni msafiri. Washariatu, na sheria, innama abahat alfitra lilmusafir, imemruhusu kula yule msafiri. Wa hadha laisa musafir, lakini huyu hajakuwa ni msafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu hajatoka mjini. Nafikiri imeeleweka. Hii ni kwamba umeshapanda kipando chako na ushaaga jirani zako na nyumbani, na pengine ushatoka masafa kidogo nyumbani na ile sehemu unaoishi, lakini hauwezi kula bado. Kwa sababu gani? Hujawacha ule mji, yale majumba na nini. Angalau ukianza kuingia barabarani huko mbele mbele, ukiwa sasa sehemu ambayo kwamba sio town, sio mjini, hapo sasa ndiyo unaoruhusiwa kula. Mpaka hapa ikhwatal iman, tasimama inshallah. Jumanne inayofuata tutaendelea na hapa tulipokoma, na kesho tutawatangazia inshallah kutakuwa na Dr. Muhammad wa Taufik Hospital, atakuwa akizungumzia baadhi ya maradhi na changamoto au mambo yanayopatikana kwa yule mfungaji. Tuomba inshallah tuwe pamoja katika darsa kama hizi kuanzia leo mpaka mwisho wa Ramadhani. Mimi nasema shukran wa jazakumullahu khairan. Barakallahu.